Bwana, mimi ni Snash wa Smart EFD. Bado naendelea kushika bendera ya Smart EFD mpaka ieleweke Tanzania kwamba kuna njia rahisi sana ya utoaji risiti ya EFD ambayo inatambulika na TRA, tena unatoa kwa njia ya digitali. Sasa leo nipo kwenye duka la mshikaji wangu ambaye yeye mara nyingi amekuwa akikimbia sana TRA kwa kuogopa, kwa sababu hatoi risiti. Na sio kwamba hataki kutoa risiti, lakini akiangalia zile process, gharama, nini, biashara yake ndio inaanza kama ambavyo unaona, jamaa akaona ajiweke sawa kwanza. Lakini sasa nimemletea habari kuhusiana na Smart EFD. Cheki alivyo wao, ameshangaa. Msikilize mwenyewe akwambie ni jinsi gani ambavyo ameenjoy sana kusikia habari ya Smart EFD.
Nafahamika kama Rodney, ni mfanyabiashara mdogo unayejihusisha na kuuza vifaa vya magari. Ofisi yangu bado ni changa, ambayo na target ya kukua. Nimekuwa nikikwepa sana kulipa risiti kwa EFD, sio kwa sababu napenda, hapana, lakini ni gharama za upatikanaji wa hizo mashine. Nimefurahi kusikia kuna mfumo wa Smart EFD na mimi kuanzia kesho nitaanza kuitumia rasmi.
Kama ambavyo umemsikia mshikaji wangu kwamba na yeye kuanzia kesho anamaliza prosesi zote, anaanza kutoa risiti ya Smart EFD. Bana, mimi ni Snash wa Smart EFD. Bado naendelea kukupa habari kuhusiana na Smart EFD.